Ninamshukuru Mungu kwa rehema na neema zake kwa kunijalia pia kufika kwenye madhabahu hii. Baba, mimi namshukuru Mungu, ninakupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu kwa sababu yale ambayo unatufundisha na unayotuongoza, ninamuona Mungu kwa uhalisia.
Asante. Asante. Sawa sawa.
Kitu ambacho nilichokuwa nakipenda kwenye moyo wangu, kuna mstari ambao naupendaga, Yohana 4:23. Yaani ile ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nilikuwa katika madhabahu ambazo hazijulikani. Mwaka 2013 kurudi nyuma, nilikuwa baba niko vizuri. Nilikuwa namwabudu Mungu na naona na naomba. Kuingia mwaka 2014 yule mtumishi wa Mungu alitwaliwa.
Sawa.
Akaja mtumishi wa Mungu huyo mwingine alikuwa msaidizi.
Sawa.
Kuna siku baba ulisema wakati unaanzisha huduma kuna kipindi kinatokea cha mtikisiko. Wanakuja watumishi ambao sio, kuwa nao makini sana.
Sawa. Sawa.
Baba, neno ulilosema ni kweli. Lile kanisa la mwanzo lilikuwa zuri. Wale wa mwanzo wote wakasambaratika, akaja huyu mwingine sasa. Ndio tukaingia katika hicho kivumbi ambacho kisichojulikana.
Wacha we.
Baba, kuanzia mwaka 2014. Baba, nilikuwa na nguvu ya kuona ibada yote.
Sawa.
Sikuweza kuona wala kuota, akasema hamna kusoma Biblia wala kufunga.
Sawa.
Sasa tukapita katika hicho kipindi chote, sikuwa naona tena wala kuota wala kitu chochote. Ilipofika 2024 mwezi wa 10, tulizoea kwendaga huko ibadani alfajiri.
Sawa.
Napendaga kuamka saa 8 saa 9 ndio napendaga kwa ajili ya maombi. Yaani kuwa maombi kwa sababu nilikuwa na kiabudu kisichojulikana. Kwa hiyo hiyo mwezi wa 10 baba nilipita katika mchakato, nilichomwa na kitu.
Mwambie jirani yako unaabudu unachojua.
Kwa hiyo hapo ni neema tu ya Mungu, nilikuwa naomba toba na rehema. Nikapiga simu kama walivyokuwa wananijali, lakini hawakunijali, hawakupokea simu zangu.
Sawa.
Namshukuru Mungu kwa rehema zake kupitia kaka yangu alikuja kwa Yesu, alikimbia kule. Wakaniombea kwa jina la Yesu nikaweza kuinuka na Mungu akanipa neema. Sasa hamna kutaja jina la Yesu wala kusoma Biblia.
Nyie mlikuwa muamini Yesu? Wow.
Tulikuwa na mimi wananijua, nilikuwa najulikana kabla ya hapo.
Ulikuwa mtumishi huko nini?
Nilikuwa tu muumini lakini
Front.
ya baba.
Waumini wale wanaoitwa waumini vierere.
Amina. Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa rehema zake kupitia nguvu ya jina la Yesu Mungu aliweza kuniponya.
Wewe unakaaje kwenye huduma waamini jina la Yesu?
How do you stay in a ministry that doesn't believe in the name of Jesus?
Nani amekuloga namna hiyo?
Who has bewitched you like that?
Wakati huo mtumishi alioniombea sasa akawa anataka nimtegemee. Sasa mimi natamani ile kiu ya mwanzo ya kuwa na mimi na ushirika na Mungu binafsi.
Sawa.
Sasa ambapo napata changamoto mimi nasimama mimi mwenyewe na mlingana Mungu.
Niombe. Sawa.
Nijiombee mwenyewe na niombee na wengine. Sasa yule akawa anataka nimtegemee yeye. Sasa mimi kitu ndani yangu nikaa siipendi. Ndio nikaa nikiamka saa 8 za usiku, saa 9 nafungulia ka radio kangu kadogo nikanunua. Nikakusikia mara kwanza unahubiri. Nikasema mtumishi anafundisha vizuri. Kesho yake tena nikaamka tena muda ule ule nikakupata. Siku ya tatu sijakupata niliumia. Na kule pia nilipewa jina, lazima jina ubadilishe.
Sawa.
Unajua nguvu ya majina ya madhabahu, nilikuwa naitwa Dhahabu Nzuri Halisi. Benki kote nilibadilisha. Kwa hiyo wanajua hata ninavyoshuhudia hivyo wengi wanaona ni ushuhuda, ni utukufu wa Bwana Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri sana katika jina la Yesu. Wote waliokamatwa, waliofungwa, waliowekwa kwenye magereza watatoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio nikaa nimekuja hapa baba siku ya kwanza.
Kwa hiyo ulikuwa unafungulia tu kwenye redio.
Kwenye karedio kadogo ninako kitandani pembeni. Kwa hiyo kwa sababu kiu yangu nilikuwa nataka nimwabudu Mungu katika roho na kweli, na vile ulivyokuwa unafundisha uhusiano wangu na Mungu, ushirika. Kwa hiyo nilipokuja hapa siku ya kwanza pia baba namshukuru samani Pastor nani Mtui alitupokea mara ya kwanza. Mungu ambariki baba Samani. Hatukujua kumbe ni nafasi kubwa.
Sawa.
Tulikuwa wageni tukamtuma daftari tukamrudisha tena akatutumikia.
Sawa. Piga Yesu makofi sana. Ndio. Shh. Nafasi yako ya uchungaji ni ya nafasi yako ya utumishi.
Your position of pastorhood is your position of ministry.
Sio kutumikiwa, ni kutumikia watu.
It's not for you to be served. It's for you to serve others.
Na usipokubali kutumikishwa kwa mambo manyonge, hufai kuwa mtumishi wa Mungu. Pigieni mchungaji huyu makofi kabisa. La sivyo mwingine akimwambia hamjajua mimi ndo mchungaji hapa.
He would say, I'm a pastor here.
Fulani njoo kawanunulia madaftari. Chukua nafasi ya chini.
Take a low position and humble yourself.
Nyenyekea, shuka, wala usijisikie vibaya ukijua unafanya kwa Bwana, na Mungu yule anayekuona unavyofanya kwa moyo na kwa nidhamu isiyo na maigizo anakuinua na kubariki.
Humble yourself. Do not feel bad. Because you know you're doing it for the Lord. And the Lord that sees that you're doing it with discipline, He's going to raise you and bless you.
Kwa hiyo mkamtuma.
Tukamtuma tukiwa na rafiki yangu.
Sawa.
Baada ya ibada kumuona Mungu wangu niliogopa.
Oh.
Nikatetemeka nikasema Mungu nisamee. Nimemtuma mtumishi wa Mungu lakini nimtii. Tungekuwa kule tulikotoka walikuwa na nafasi za juu lakini huyu baba amejishusha. Nikasema Mungu mbariki sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia nilipofika hapo baba, siku hiyo ya ibada ilikuwa mwezi wa 5, kulikuwa kuna semina. Ukawa unaombea mmoja mmoja. Tumbo langu lilikuwa kubwa sana. Ukiniona kama vile na mimba miezi 9 au 10, sijui unaenda kujifungua. Sikuwa baba na mimba. Mimi nilikuwa na kiuno tu kidogo, kiuno nyigo, yani shape namba 8.
Sawa. Hey. Leo nimepata neno kiuno nyigu. Nafikiri ukinisikia nasema kiuno nyigu usishtuke. Tumesikia wote wawili hapa, si ndio? Sawa, twende kazi.
Kwa hiyo baba, hicho kipindi kuingia madhabahu nyingine ndio nikaanza tumbo likavimba siku moja tu saa 4 tumbo likaenda mbele.
Oh.
Nikasema Mungu umesema wewe ulale wala usinzie. Hichi kilichovimbisha Mungu utakitoa. Lakini nilipita katika mchakato, ila namshukuru Mungu kwa neema yake alivyoniita hapa madhabahuni. Baba, ulitamka neno moja, uliniambia baada ya siku 4 tumbo linaenda kuisha. Kwa kweli namshukuru Mungu. Sawa sana neno lake katika Nyakati wa pili 15 mstari wa 3. Wakati ule nilikuwa sina Mungu wala kuhani afundishaye. Lakini baada ya kumpata baba mambo yangu yanaanza vizuri. Nilikuwa siwezi kutembea mguu pale mlangoni kupanda, watumishi wa pale walikuwa wananisaidia kunivuta kwa sababu nilikuwa napenda kukaa upande wa huku. Lakini baada ya kuja hapa na Mungu ni wa rehema, ameweza kunifungua na kuniponya na sasa hivi naendelea vizuri. Na siku ya ibada ya Ijumaa, mimi nilikuwa kabla hapo nilikuwa nataka Mungu anipe jina. Kwa hiyo nikasema siwezi kuja kushuhudia, sina jina. Nitashuhudia kwa jina gani? Ndio baba ukaja kuleta ufunuo kwa habari ya jina. Na niko kwenye kumuomba Mungu, na nilipokuwa kwenye mstari pale ukasema wengine usikimbilie kujikurupukia kujitajia jina. Kwa hiyo ikabidi sasa nimwambie Mungu naomba unisaidie. Kingine ilikuwa Ijumaa tulipokuja ibada.
Kumbuka mtu anapokubadilisha jina kama hajatokana na Mungu, amekuingiza kwenye mifumo ili usome.
Remember when someone changes your name, they have entered you into systems.
Si nilisema names are spiritual code. People can access, they can access your spiritual realm or your physical realm through your name.
Majina ni nywila za kiroho. Watu wanaweza kufikia ulimwengu wako wa roho kupitia jina lako.
Una neno la mwisho?
Ndiyo baba.
Sawa.
Kuamkia Ijumaa usiku Mungu alipotokea kwa sura yako ukiwa na yule mama alikuwa amekaa hapa, huyu hapo mtumishi amevaa miwani.
Sawa.
Ukaja kunifungua kwenye miguu. Na nilikuwa siwezi kusimama miguu, ikiwa ikisimama hivi huu unavimba sana. Leo tangu jana nimeenda kazini mguu haukuvimba kama vile unavyovimbaga. Nikamshukuru Mungu, nikasema namshukuru Mungu.
Pe Yesu makofi mazuri sana. Geuka hapa tumshukuru Mungu.
Baba, mimi naomba nikupokee babangu, uwe babangu na sadaka ya nabii babangu. Babangu nakupenda. Baba nakupenda sana kweli.
Hebu simama tumuombee huyu mama. Kwani una shida gani nikiambiwa napendwa na zawadi ninayo? Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Mungu usiyelala,
A God that does not sleep, that does not stay silent.
usiyenyamaza, Huyu ni mmoja ya watu ambao umeenda kuwatafuta huko kwenye shimo,
This is among the people that we went to seek in those pits.
ukawarushia neema ya jina lako
And through the grace of your name, in the name of Jesus, Holy Spirit,
katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninafuta yale majina yaliyokuwa yanamtesa
I erase all the names that made us suffer.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Nitazame mwanamke, nafuta hayo majina waliokuwa wanakuita
Amen Baba.
I erase the names that they used to call.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kufungulia jina jipya.
Amen Baba. Amen Baba.
Ninasikia Magdalena, neema ya Mungu iachiwe kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Baba, nina ushuhuda.
Una ushuhuda? Ushuhuda wa nini?
Wakati naoga asubuhi, yule dada unampa Elizabeth. Nikasema ile Elizabeth ni kama nikaa nafikiria tu kwa wakati naoga.
Sawa.
Maria Magdalena. Nikasema baba akienda atanipa Magdalena. Magdalena ni jina ya bibi yangu. Alishafariki lakini mimi sitembei na hatima yake.
Bibi yangu mzaa mama jina la Magdalena.
Anaitwa Magdalena.
Alikuwa anaitwa Magdalena.
Alikuwa anaitwa.
Yes.
Sasa mimi sikupi jina la bibi yako.
Ndio baba, nikakataa.
Ukakataa.
Nikasema Yeye wakati naoga.
ukiwa unawaza. Nitakapotajiwa jina Magdalena, alitakuwa jina la bibi yangu.
Yes.
Litakuwa ni jina la yule Magdalena wa kwenye Biblia. Sema amina wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ili jina ni la kwako.
Amina baba.
Aliunganishwi na mizimu.
Ndio baba.
Ili unapewa na Mungu mwenyewe kutoka mbinguni.
Baba, Yes,
Nenda ukamtumikie Mungu aliye hai.
Serve your living God.